Karibu ndani ya Tina Show. Kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe ili kesho uwe wa kwanza kupata notification. Jina langu naitwa Tina Magambo. Leo nimependa nikusogezee kidogo habari ambazo zinaendelea kuzua utata mjini Uvira. Habari hizi zinahusu wasanii wawili, Sapologano na Esther Mami. Msanii huyo wa kike kwa jina maarufu Esther Mami ameanza kupata umaarufu baada ya kuibuka mshindi kwenye tuzo za Award mwaka 2021. Msanii huyo aliingia kwenye mkataba na Odenam Sapologwano ambaye pia alikuwa mshindi wa tuzo za Award. Wawili hawa waliingia mkataba wa kufanya nyimbo kwa pamoja. Odenamzi ndiye alikuwa akimtaka Esther Mami. Baada ya mambo mengi kupita, Esther Mami alianza kuripotiwa kumsaliti mwenzie kwa kuchukua biti na kwenda kurekodi huko Burundi kwenye nyumba kubwa la mziki Panama House yake producer KZ. Baada ya Esther Mami kuachia Coming Soon ya wimbo wake mpya Swapoze, Producer Works pamoja na msanii wake Odenams walianza kumrushia Esther Mami maneno na kumuita mwizi. Tumejaribu kumtafuta producer KZ ambaye amerekodi wimbo huo mpya wa Esther Mami na hayo ndio yalikuwa majibu yake.
Halo KZ.
Sasa
Fresh, mambo vipi?
niko fresh kabisa.
Ah, basi mtu wangu, habari za huko Burundi?
Nashukuru Mungu kweli, Mungu anapatikana hali yetu.
Kuna ishu hapa ambayo inaendelea, lazima kwanza tumalizie utata, ndio maana nakupigia simu
Issue gani tena hiyo?
kuhusu msanii wetu wa hapa nyumbani Esther Mami. Inaripotiwa kwamba Esther Mami kipindi anakuja kurekodi huko kwako Bujumbura, alikuja na biti ambayo ilikuwa kwenye project ya Odenamzi na Works, producer Works ambaye anafanya kazi huko mjini Uvira. Ah, imekuwaje yani, unaweza kutuambia kwa ufupi yani kipindi ambacho Esther anakuja huko ilikuwa vipi, ilikuwaje?
Esther na ninjo walianza ni cheki na niye management yake.
Naam.
Yaani yeye ikaniambia tutokea buki hapa tukiwa kutumika kuna. Baada ya hapo Esther Mami naye akaniandikia job. Bakapitana kuwa balikuyaka na kumbuka balifika kama magharibi. Nikamwambia leo mtatumika, tutatumika kesho. Basi nikamwambiaka nisikilize my idea za zile za napenda nikatengenezee. Akanisikilizisha idea ya kwanza, akakamata beat akaplay, nikasikia beat. Akanisikilizisha nyimbo ingine, akaniambia napenda kaindi hivi. Wakaenda wakalala, wakakamata hotel wakalala. Asubuhi wakakuya wakanisikilizisha hiyo beat, nikapiga kaindi ya vile imefanana ni sample sasa, nikapiga beat, piga beat akaingiza sauti, nikapiga ingine akaingiza sauti, akarekodi, wakarudia, mimi nikabakia nikamix, nikawatumia nyimbo.
Baada ya hapo kabisa ndo watu walianza kuongea kwamba yani hii biti ambayo iko kwenye project ya producer Works na hiyo ambayo umefanya wewe vinaingiana sana, kwamba Esther Mami ameiba hii biti ametoka nayo huku na akakupelekea wewe. Yani wewe ulichokifanya tu ni kubadilisha, ni kuongeza baadhi ya vitu, lakini ni hivyo hivyo, ni hiyo hiyo.
Hapana, ukisema hiyo hiyo unasema makosa, unasema uongo. Sio ile ile, unasikia ni kai, unasikia ile inatokea mingi.
Aha.
Nasikia mara nyingi msanii anapeana idea ambaye itengenezea. Kwanza mimi kitu cha kwanza sikuwahi jua kama ni ya ni work ya mimi. Sikuwa najua. Unasikia?
Okay.
Hiyo beat kwa haikuwa mulugo. Ilikuwa zamani ni beat wasanii wanasikiaka mu YouTube wana download. Unasikia?
Aha.
Na ukisikia beat yangu na hiyo beat ya Mungu asema simu ya work. Ukisikia aviendani sample sasa sema nilikamata vile vile nikaongeza yangu, hapana. Ukisikia melodia yake kisha alipiga akoro ndio muone. Melodia yake kisha alipiga na mingi tofauti, arrangement ni tofauti. Niko shangara kwa sasa sema ni nani
Labda una ukaribu na producer Works,
yao tunaongea naye.
na baada ya kitu kutokea alikuita mkaongea au ilibaki tu hivyo hivyo?
Sasa hapo sasa ndio kwa sijapendea workshop. Hapo ndio na mimi kwenye amenifungulia. Ile issue ilitokea akuniambiaka mimi hata kitu.
Mhm.
Ya sikia kwa watu na piga piga simu sika ni mapaparazi wapiga. Niko nipiga piga simu niko naonyesha ni mwayo Nani me hakuna kitu. Nashangala tena nani. Ai. Hakuniambia mimi ndio nikamata tena nampigia simu. Mimi sasa nisikia vile vitu vinapita pita mzuri. Mimi nikampigia simu nikamwambia eske hiyo beat na nini nilitaka ilikuwa yako? Akaniambia ndio, mimi ndio nitengenezaka ilikuwa kana nani. Mimi nikamwambia hapana, bila hata mwe mwangaliza kumalizana tu, kama mko na matifu yenu mwangalize mtaongea mmalizane. Na mimi nakwambia za kunitangaza mimi nikamata beat, mimi nakosa idea kamata beat ya watu niko
Labda na kwa upande wa management ya Esther Mammy washajaribu hata kukupigia simu kukuuliza kuhusu hiyo issue?
Ya mwenzi wake amenipigiaka,
Imekuwaje?
alinipigiaka tu akaniuliza hiyo idea ya beat ya Esther Mammy ya nyimbo ya Swapozi imetokeaga wapi? Nikamwexplikia kitu, nikuexplikia hivi. Yeye ndio hata alikuwa kwanza kuniuliza. Ava batu banze nipigia pigia simu mara.
Basi nakushukuru sana KZ.
Sasa
Wafikishie kabisa salamu zangu watu wa Burundi huko.
nafika kabisa.
Asante sana.
Usiache kulike, kusubscribe pia kucomment channel yetu.